Sefu. Sefu.
Mke wangu. Si niite tu mume wangu mpaka uniite jina langu kweli?
Bana, hem tuachane nayo. Yaani umekaa tu mpaka saizi unaangalia TV saa 8 hii, mimi nina njaa. Vyombo vichafu, lakini wewe mbona upo hivyo?
Kwa hiyo mimi nikae jikoni mke wangu nikupikie, nioshe vyombo. Wewe unafanya kazi gani?
Hayo sio majukumu yangu. Majukumu yangu nadhani unayafahamu. Saizi mimi nina njaa. Naomba uoshe vyombo, ukimaliza hapo nisongee ugali, mimi nina njaa Sefu. Mbona upo hivyo unapenda makelele?
Mke wangu, wewe unafanya hizo shughuli, mimi nipo hapa.
Unaanza maneno yako. Mimi nataka uoshe vyombo.
Kuosha vyombo kweli jamani.
Vyombo hivi hapa. Fanya ushike ukaoshe.
Sasa ungeweka nje, humu mimi naoshea hapa hapa.
Jamani. Sijisikii vizuri, njaa inaniuma sana. Hebu shika basi.
Sasa umebeba jikoni shida kubeba kuweka nje mke wangu.
Sefu, naomba beba vyombo. Ah.
Mke wangu. Mke wangu.
Nakuja baba. Fanya haraka, hapo usijilingishe lingishe. Mimi nina njaa.
Sababu ni maisha, kusema asemi. Wewe komboleze komboleze. Sababu mpaka kombolezea hivi kweli jamani. Naona tu mateso, mateso, kuhangaika.
Sefu, unaosha vyombo?
Unaenda kuhusu. Unafika tu kwenye miji yetu unaanza kujaji anachofanya nini? Hiyo ndo salamu. Ndo salamu yako vile mkubwa. Shikamoo dada.
Mimi leo inaniuma mdogo wangu. Leo mimi inaniuma. Wewe mtoto wa kiume unaoshaje vyombo? Huyo mkeo anafanya kazi gani asioshe vyombo? Kazi ya kufanya mkeo unafanya haya kweli?
Kitabu gani ambacho kimeandikwa mwanamke anafanya kazi ya kuosha vyombo au kupika humu ndani? Kitabu gani uniambie basi nijue.
Lakini wewe sio kuosha vyombo, sasa ni muda wa kwenda kazini. Wewe sasa muda wa kazini ndio unaosha vyombo.
Alafu naomba uondoke. Usinipigie kelele, nitakumwagia maji dada, naomba uondoke. Nitakumwagia maji.
Sefu, unanimwagia mimi maji?
Dada, nitakuongeza, naomba uondoke.
Sawa. Lakini unatakiwa ukajihangaikie wewe. Sio akili zako.
Za kwako hizi.
Karibu sana.
Asante sana wale.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante. Mimi ustazi nimekuja. Mambo bado, yani mdogo wangu ndo kwanza vitu vinazidi. Bado, yani sasa hivi anafua. Na hii shule mpaka deki anapiga.
Unajua mimi nilikuwa nishazungumzaga tayari kuhusu ndugu yako. Nimesema ni lazima tumpate yule mkewe wa kwanza kwa sababu tukishampata yule pale ni kazi nyepesi ya kumsaidia, ni jambo la siku moja. Lakini nashangaa mpaka vile nimeona kimya, na mimi nilivyoona kimya nikajua kwamba ni basi tena. Umeona?
Kweli ustazi, lakini sisi tunahangaika sana. Tunahangaika ninavyokuambia mpaka tunahangaika bado hatujampata. Kama kuna namna yoyote ile ustazi, naomba utusaidie.
Sasa namna ipo ya kufanya, lakini sio kwa kukurupuka hivyo. Lazima jambo la kulipangilia. Nahitaji muda tulipangilie. Cha muhimu kumtafuta huyo mke wake. Lakini ndani ya siku 3 hivi utanipigia simu. Alafu nitaangalia namna ya kumsaidia. Lakini muhimu kumtafuta mke wake yule kwa sababu ni kazi ndogo tu.
Sasa Mimi naenda.
Sawa. Pole sana.
Haya, asante.
Vijana hawa, vijana. Yaani nini kwa chacha anaona ti, yaani kwa chacha wake bila sababu za msingi. Wanaona vitu vizuri. Sasa leo tena.
Hali ya rafiki yako inazidi kuwa mbaya. Rafiki yako sasa hivi anaosha mpaka vyombo. Na sio vyombo tu, nahisi mpaka kudeki. Sefu kafikia hatua mimi ananimwagia maji.
Ati?
Mimi mpaka nachanganyikiwa. Navurugwa, sielewi. Na kuomba mdogo wangu, nenda kazungumze tena na rafiki yako. Zile sio akili zake. Kamwambie wewe rafiki yake aende hata kwa mganga, rafiki yako aende hata kwa ustazi akamwombee dua yule. Sio akili zake yule. Anaacha kwenda kazini, anafanya kazi za pale nyumbani. Hivi kweli jamani?
Dada Leila,
Salama. Ah!
sura yako inavyoonyesha na vitendo vyako tofauti. Wewe kumroga ndugu yako wewe.
Hivi unamuelewa wewe?
Ila naomba umuone huruma ndugu yako.
Em, toka hapa.
Yupo katika wakati mgumu sana sasa hivi. Kwa makini ndugu yako. Wabaya hawa. Ah, chawi sana wanawake.
Sasa ukatoka wapi?
Ah, chana naye huyo.
Inabidi tufanye tu hivyo.
Basi sawa mdogo wangu, wewe nenda, kama nini utaenda kuongea naye afu mimi utanigaia majibu basi.
Mimi nitawasiliana. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye, ila nitaangalia jinsi ya kumfikia, maana yule bwana huyo naye akili zake inaonekana zero.
Ndio yeye.
Ndiyo.
Naipenda.
Unakuja na mzungu, sio mzungu.
Ah, huyu sio mzungu na wewe.
Sio mzungu.
Ah, albino huyo.
Sisi ndio mjawi.
Eh, ndio. Alafu baby nikwambie kitu.
Niambie mke wangu.
Yaani huyo Leila huyo dadako anakuja, mimi hata sipendi yani.
Yaani hilo swala hilo sio wewe tu mke wangu, hata mimi mwenyewe. Sababu kama jana kanikuta pale wakati naosha vyombo, karudi sio nenda sokoni kidogo. Oh, wewe kwa nini unaosha vyombo? Wewe mkeo yuko wapi? Kazi ya mwanamke unafanya wewe. Yaani baada ya kwenda kazini wewe unakaa unaosha vyombo. Maana yake nini? Nikamwambia dada, mbona pia umefikia katika maisha yangu?
Basi ndio hivyo.
Kama kuna mtu anagonga hodi.
Hodi.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Ah, futa.
Ah, safi rafiki yangu, vipi?
Vipi ndugu yangu? Safi, karibu bwana.
Safi. Ah, naona upo na shemu yangu hapa.
Tupo bwana. Ah, si unajua tena mama watoto.
Habari ya saizi shemu?
Safi.
Samahani bwana, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Mimi tena. Ah, sasa naweza tukaongea.
Nilikuwa naomba tutoke kidogo nje kidogo.
Maongezi gani? Si muongee hapa hapa.
Hamna shemeji, ni mambo tu ya kawaida tu, masuala ya utafutaji haya. Unajua tena.
Si muongee hapa hapa hata mimi nisikie. Mbona mnanikwepa kwepa kama hivyo? Kwani mimi mbea mbea?
Si unajua tena kina mama anasema teta teta, si unajua? Eh.
Hamna, ni mambo tu ya kawaida shemeji. Tunaomba ruhusa kidogo.
Niende mke wangu.
Sawa.
Niende. Najua bwana tumetoka kazini huko tumechoka hoe.
Okay.
Kwa
Haina shida. Sasa bwana Sefu, samahani bwana kidogo.
ndio. Bila samani.
Bwana mimi napewa sana malalamiko na Sister Leila kuhusu na vitendo unavyofanyiwa hapa nyumbani. Sister Leila anaumia sana kuhusu na vitendo ambavyo unafanyiwa humu ndani wewe. Yaani wewe leo wakufanya kazi za ndani, sababu haiwezekani. Kazi za kufanya mke Wewe umeoa lakini unafanya kazi zote za humu ndani zilizomhusu mwanamke. Unaosha vyombo, si unafanya, unapiga deki, unafua nguo. Kweli?
Kwa hiyo umekuwa jaji wa kumjaji mimi mke wangu na kazi gani anafanya humu ndani, si ndio? Hivi niulize swali. Kitabu gani ambacho kinasema mwanamke awe anafanya kazi zote za ndani? Kitabu gani? Hebu niambieni basi. Alafu sipendi mnifuatilie katika ndoa yangu. Hii ni familia yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Au dada Leila anamhusu nini? Nenda kamwambie huyu dada yako Leila, sihitaji mnifuatilie katika ndoa yangu. Wakati nenda kuoa hakuna hata mtu mmoja alinichangia senti yake 100 kwenda mimi kuolea. Leo hii nafanya mambo na mke wangu, nyinyi mnakuja mnanijaji. Wewe nyinyi akina nani?
Hapana bwana Sefu. So kwamba yani mtu anakufuatilia katika maisha yako. Hivi vitu ambavyo yani sio vitu vizuri. Eh? Yaani wewe umeoa.
Futa.
Alafu watu wanapita humu pembeni wanakuta oh unafanya kazi zote za ndani kweli.
Futa.
Mke wako anafanya kazi gani?
Futa. Sikilizeni mwambie. Sipendi mnifuatilie. Hii mimi nafanya kwa upendo wangu mimi na mke wangu, sio nyinyi. Nafanya vile niwezavyo, sio nyinyi mtakavyo. Sihitaji, sihitaji, sihitaji. Nyie vipi? Je, nafanya yafanya yako.
Sefu. Sefu.
Achana na mimi.
Umpate na nini wewe ndugu yangu? Yaani huyu jamaa kawa vipi kweli kweli yani. Yaani kila haelewi.
Ya, wewe nyingine ina kila kweli yani.
Namsaidia.
Imekaa mama mama mama. Yaani kujaji maisha ya watu, kujaji maisha ya watu. Eko mbona mimi siyafuatilii?
Kwanza subiri. Shida nini? Mmezulumiana hizo pesa au?
Mimi ni zulumu nani? Mimi na shida pesa mtu, pesa zilizo kwa zinanitosha. Nimekaa pale, sisi dada yako kaniagiza, wewe utoke hapo wewe si uende kwa mganga, yule mkeo anaonekana mchawi anakuloga kuloga, uende kwa mganga huko masheo kajiangalizie. Bwana ni kera. Kini mke wangu wewe mchawi.
Wewe unavyoniona mimi nina sura uchawi. Nyanya shilingi ngapi unapima?
Nyanya fungu 300, fungu 500, moja 100, moja 200.
Ah, karoti hizi shilingi ngapi?
Karoti hapo nzima 200, nusu kipande na kata.
Ah, sawa. Niwekee nyanya za 300. Karoti ya 100, kitunguu, hoho na nyanya chungu za 200. Na huku spinachi shilingi ngapi?
500 fungu.
Mume wangu, hiki ndicho ambacho kunifanyia.